Mtazamaji wa KKKT Moro, tuko hapa KKKT usharika wa Mazimbu, na leo hii siku ya tarehe 12 mwezi wa 5 tulikuwa na tamasha kubwa sana la uimbaji ambalo linakwenda kwa jina la Anga la Sifa, na hii ikiwa ni season 2. Tumepata baraka ya kuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam, mtumishi wa Mungu Walter Chilambo, ambaye siku hii ya leo basi amekuwa akimtukuza Mungu pamoja nasi. Kaka, habari ya saizi?
Salama kabisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, hongera sana na huduma.
Asante, namshukuru Mungu sana.
Ndio, karibu sana Morogoro. Na hapa sasa hivi watazamaji wengi sana wanakutazama kupitia media yetu ya kanisa ya KKKT Dayosisi ya Morogoro. Karibu sana. Mapokezi ya hapa Morogoro kwa ujumla umeonaje?
Kwanza nimefurahi sana. Mimi hapa ndo mara ya kwanza kuja kufanya huduma ya kumhubiri Yesu Kristo, lakini mapokezi nimepokelewa vizuri. Kuna kamati nafikiri ilikuwa imenipokea. Nimeenjoy vizuri, nimelala vizuri, nimekula vizuri, nimeenjoy ibada, watu walichangamka sana, watu walikuwa ni wengi, kwaya zilikuwa mbalimbali, wamefanya vizuri. Yani in short nimebarikiwa sana kwa sababu na mimi pia nimepata new experience.
Kuna waimbaji wengi sana ambao wakikutazama wanatamani kufikia hapo ulipo na pengine labda kwenda mbele zaidi. Una wito gani kwa wale vijana ambao wanakuangalia wewe kama role model wao?
Watu wanashindwa kuelewa unapokuwa unamwimbia Mungu Yesu ni tofauti na miziki ya kidunia. Mimi nimefanya sehemu zote. Kwa hiyo nimeshajua kule kukoje na nimeshajua huku kukoje. Lakini kitu ambacho mimi kinanifanya kuwa Walter ni kustiki kwenye kile ambacho nina imani kwamba hichi ndo kusudi langu. Kusudi langu mimi naamini kabisa Mungu ameniita kwenye huduma na nifanye huduma. Watu tunashindwa kusustain kutokana na kwamba tunakuwa tuna masikio mengi. Huyu anapiga kelele huku, huyu anapiga mruzi huku, huyu anapiga, kwa mtu unakuwa haujitambui unataka nini. Lakini unapotaka kuimba kutoka uonekane, Mungu aonekane kwako, lazima pia na wewe uwe na utulivu kwa huyo Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tuna utulivu, tunapokuwa tunapenda ambacho Mungu ametupa, tunapokuwa tunakitumikia, yani kwa maana kusoma neno, kuwa na mentors, kuwa na wachungaji, kuwa na watu ambao wanakufundisha neno la Mungu kila siku, unaendelea kuwa akili yako inaendelea kumjua Mungu, ili kwenye nyimbo zetu tuendelee kumuelezea Yesu Kristo na maisha yake kwa wanadamu, ili watu wapate kuokolewa, waokoke. Hicho ndio kitu kikubwa sana. Lakini tusiingie kwa sababu tuna talent, kwa sababu tu unajua tu kuimba tu basi unajua kutaja Mungu na Yesu, basi umekuwa mwimbaji. Kwa lazima tuzingatie kumpenda Mungu mwenyewe ili Mungu atupe kibali na tuende kufika mbali zaidi.
Kuna kasumba ambayo sasa hivi imeingia ya vijana wengi kuto kujua ni kitu gani ambacho ni aina gani ya mziki ambao wanatakiwa kuimba. Sasa hivi tumeshuhudia waimbaji mbalimbali ambao wamekuwa wenyewe wanasema wanakwenda na wanaita wanakwenda wanakwenda na wakati uliopo, yani wanakwenda na muda, kwamba sasa hivi ikiwa inavuma sana mziki ya aina fulani, mfano labda naye anaenda huko huko, yani bila kujua kwamba yeye wito wake ni nini.
Moda. Basi naye anaenda hivyo hivyo.
Una neno gani la kuambia watumishi ambao bado hawajasimama kwenye kitu kimoja ambacho kinaweza kuwatambulisha wao kwa huduma walizonazo?
Kwanza ningoja niongee mimi ni producer. Kwa hiyo naweza nikaongelea kwenye pande mbili, kiroho lakini pia kwenye maisha ya kawaida ambayo ni kama producer. Kwenda na trend ya music sio mbaya, kwa sababu unaangalia pia digital zinataka nini na watu wanapokea kitu gani kwa haraka. Kama ilikuja miziki ya mapiano, unaelewa? Gospel kibao mpaka kwaya zilianza kufanya mapiano, lakini mapiano fulani za kikwaya ambazo zilibeng na zikafanya vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo sio mbaya kwenda na trend, lakini tusiende na trend tukasahau kusudi, tukasahau neno la Mungu. Kwa sababu ukianza kwenda na trending utajikuta unaanza kutoa maneno ambayo unaanza kuyachambua, nikiliweka ili watu kama hata kwa na vibe nalo.
Watu kwa na vibe, unatafuta sehemu kitu chenye vibe
Hapa ni nikimweka Yesu hapa kuna dini nyingine haita support.
haita support. Kwa hiyo tunaliondoa Yesu ambalo ndo kusudi.
Unaliondoa. Si unanielewa? Kwa hiyo kwenda na trending ni sawa, lakini lazima pia tubaki tustiki kwenye neno la Mungu, sababu sisi tumekuja kwa sababu ya kumhubiria Mungu.
Yeah.
Lakini pia tukienda na trending tusivibebe kabisa, tukavibeba yani ikawa too much mpaka mtu akisikia anaona hata tofauti haoni.
Yes.
Unaelewa? Lakini kuna namna unafanya. Mimi mbona nafanyaga, mimi ndo wa kwanza kufanya muziki ya tofauti. Lakini ukisikiliza unasikia ndani neno la Mungu, unasikia mtu muziki umetulia, kitu ambacho akikukera, yani akikuboi, bado unaendelea kusikia neno la Mungu lile lile. Ya, kwa hiyo ni kustiki kwenye neno. Tuache tu matrend. Alafu pia mwisho wa siku hizi nyimbo za injili zinamtegemea Mungu mwenyewe.
Mpenzi mtazamaji angetamani kusikia neno lako la mwisho ambalo ungeweza kuwaambia wana Morogoro wote ambao kwa sasa hivi wanakutazama kupitia chaneli yetu ya KKKT Moro.
Kwanza mimi nawashukuru sana kwa kuendelea kunisupport Walter Chilambo juu ya huduma yangu ya uimbaji. Lakini pia Biblia asilimia kubwa sana nazungumzia upendo. Tukipendana sisi, mpende jirani yako, mpende Mungu kwa moyo wako wote, akili na nguvu. Kwa hiyo Tukipendana, tukimpenda Mungu sana, mambo mengi sana Mungu ataachilia kwenye maisha yetu kwa sababu tu ya upendo. Lakini pia tusiache kuombeana. Kuombeana ni kitu kikubwa sana. Hizi huduma zina changamoto, zina vita kali. Unapomwona mtu amesimama, ametoa video, amefanya nini, mtie moyo hata kwa kuitazama tu. Mtie moyo hata kwa kumwombea, mtie hata kama una neno la kumkomentia mwambie tu, kwa sababu huwezi jua utainua moyo wake kiasi gani. Kwa sababu sometimes sisi unaweza ukahisi kama hatupigwi mishale. Unaona kama tumeokoka, tupo tunaimba, tunashuti, tunaachia video kali, tuko kanisani tumevaa suti, lakini tunayoyapitia ni mazito. Huenda watu ambao wametulia tu pekee yao labda wana amani tu, kwa sababu shetani labda unajua shetani anaweza kukukamata ukaona uko sawa. Alafu jaribu sasa kuingia kwa Mungu, anza kumtumikia, utaona shetani kumbe nilikuwa naye huyu blaza.
Kabisa.
Unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku tujitahidi kuwa karibu na Mungu na hatutaki kumwacha. Ya, lakini cha muhimu, yani ujumbe wangu unaozungumzia hapo ni upendo tu. Upendo, tupende ibada. Kwa sisi vijana wengi tunakimbia kimbia, hatuna wachungaji, hatuna makanisa, sio sawa. Hicho ndio kitu kikubwa sana kwa watu wa Morogoro, lakini waendelee kuenjoy muziki wa Walter Chilambo basi na kumpenda Yesu tu.
Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu Walter Chilambo, na hakika wana Morogoro tumefurahia sana uwepo wako, lakini zaidi tumefurahi sana kumtukuza Mungu pamoja nawe.
Asante. Amen.
Mungu akubariki sana. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa unatazama KKKT Moro na hapa tulikuwa na mtumishi wa Mungu Walter Chilambo. Hii ilikuwa ni Anga la Sifa Season 2. Karibu tena kwa Anga la Sifa Season 3. Naitwa MC Smile, mtangazaji kutoka KKKT Moro. Walter Chilambo in Morogoro.
Labda nitakuwepo ya tatu.